Watumishi wa sekta ya ardhi wametakiwa kutoka ofisini na kuwafuata wananchi ili kutoa elimu ya umiliki wa ardhi na kutatua changamoto zinazoikabili sekta hiyo. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi katika kikao kazi kilichowakutanisha watumishi wa sekta hiyo kutoka mkoani Mwanza kwa lengo la kujadili mambo mbalimbali ya ardhi yatakayoweza kutatua changamoto zinazoikabili sekta hiyo ikiwemo migogoro ya ardhi. Hata hivyo, watumishi wa sekta hiyo wamekabidhiwa vifaa mbalimbali vitakavyowasaidia kurahisisha utendaji kazi wao na kuweza kuwafikia wananchi kutoa elimu juu ya umuhimu wa umiliki ardhi.
Tunawataka na tumewaelekeza watumishi wetu watoke wawafuate wananchi mahali walipo, wawasogezee hizo huduma. Pamoja na kwamba tumesogeza huduma kwenye kila mkoa, lakini sasa tunaenda zaidi na kuwataka watoke maofisini na kuwafuata wananchi mahali walipo waweze kuwapa hizi huduma, na huduma zikiwemo kuandalia hati, lakini pia hata kuwawezesha kuwapa zile ankara kwa ajili ya malipo ya kodi ya ardhi, lakini hata kuwasikiliza na kuwatatulia changamoto zao zote zinazowakabili. Wanajitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha maeneo yote yanapimwa, kwa sababu bado maeneo yetu, asilimia kubwa ya ardhi yetu bado haijapimwa, na wananchi waweze kufanikiwa kupata hati kumiliki. Lakini kama mnavyofahamu na kama sehemu pia ya kuelimisha umma, bunge la bajeti la mwaka huu wa fedha limefanya mabadiliko ambayo yamewezesha kupunguza zile gharama za uendeshaji, na lengo kubwa ni kuhakikisha huyu Mtanzania anaweza kupata kumiliki ardhi.
Kwa upande wake, Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Mwanza, Happiness Mtutwa, amesema kuwa wameyapokea maelekezo ya wizara, watahakikisha wanayafanyia kazi pamoja na kuendelea kutatua migogoro kwa kuweka kambi kila kata kwa lengo la kuwasikiliza wananchi pamoja na kuendelea kutoa elimu.
Sisi kama watendaji wa sekta ya ardhi mkoa wa Mwanza tumepokea maelekezo ya wizara ipasavyo na tumejipanga pamoja na wenzangu wa sekta ya ardhi halmashauri zote ambao wamehudhuria hapa. Tumejipanga kuendelea kutatua migogoro ya ardhi mkoa mzima, kwa maana ya kwamba tunaendelea na zile kliniki zetu za ardhi za kuweka kambi mitaani na kwenye kata huko wananchi walipo. Tunawasikiliza kero zao na kutatua zile ambazo zinaweza kutatulika papo kwa papo na kuendelea kuzifanyia kazi zile ambazo zitatuhitaji kuzifanyia kazi. Lakini tunatoa pia elimu kwa sababu tumekuja kubaini kama wizara sio kila mgogoro ni wa ardhi, japo jamii na uelewa wa watu wengi unafikiri migogoro ya ardhi ni mingi, lakini jinsi tunavyoendelea kuwasikiliza wananchi mbalimbali kwenye mkoa wetu wa Mwanza, tumegundua ipo migogoro mingi ambayo sio ya ardhi ila ni ya jinai, kwa maana ya uvamizi, kwa maana ya mirathi, changamoto mbalimbali za kifamilia. Lakini kwa sababu hao wote wanapogombana ni juu ya matumizi ya ardhi, inakuwa inaonekana kama ni migogoro ya ardhi. Kupitia hivi vitendea kazi ambavyo leo tumevipokea kutoka Wizara ya Ardhi na huku mkoani kwetu Mwanza tumevisambaza kwenye halmashauri zote, tunaamini kabisa kwenye malengo ya mwaka huu 2023/24 ambao ndo tumeanza, tutaongeza asilimia kubwa kwenye utekelezaji wa hayo malengo na kuonekana kuleta faida kwa jamii. Kwa mwaka huu wa fedha, mkoa mzima wa Mwanza tunatakiwa tukusanye jumla ya shilingi bilioni 24.
Miongoni mwa maafisa ardhi waliohudhuria kikao hicho wameishukuru wizara kwa kutambua kazi wanazozifanya na kuwapatia vifaa vitakavyorahisisha kufanya kazi zao.
Kwa mara ya mwisho sisi tulipata vifaa mwaka 2013, zaidi ya miaka 10 iliyopita. Leo kwa kweli tunashukuru sana serikali kwa sababu mara nyingi sana hatutimizi majukumu yetu vizuri kwa sababu hatuna vifaa vya kutosha. Na kama tulivyopewa malengo, mwaka jana tulipewa malengo ya kuandaa hati miliki 1800. Mwaka huu wa fedha tumepewa malengo ya kuandaa hati miliki 5000. Kwa kweli vifaa vyetu vilikuwa havitoshi. Kwa maana hiyo sasa kumbe inatupa motisha zaidi na nguvu zaidi ya kufanya kazi zaidi kuhakikisha tunafikia hayo malengo. Kwa kweli sisi mara nyingi kwa vifaa tulivyokuwa nao tulikuwa hatuwezi kutoka hata nje ya ofisi. Lakini kwa majukumu yetu tulikuwa tunahitajika hata kutoka nje ya ofisi kwenda kwenye mitaa, kwenda kwenye kata, lakini vitendea kazi vilikuwa havitoshi. Kwa hiyo kumbe leo basi kuanzia leo vifaa ambavyo tumevipata vitatupa nguvu zaidi, watumishi tuko wa kutosha, vifaa ni vichache. Kwa hiyo kumbe tutasambaa zaidi na tutafanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Tunaishukuru sana Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kutambua umuhimu huo wa kutuongezea vifaa Ili tuweze kuendelea kufanya utendaji kazi uendelee kuwa juu zaidi na kupunguza malalamiko mengi kwa wananchi. Vitendea kazi hivi ambavyo tumevipata, tunashukuru sana. Tunaahidi kwamba tutaenda kutenda kazi kwa kadri ya uwezo wetu na ubunifu wetu wote ili kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wote walioko ngazi za juu na hata kwenye maeneo ya kata, wote tuweze kuwafikia na kutoa hati miliki kwa wakati.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.